Matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Lakini mwaka 2023 tunaadhimisha siku hii kwa kuongozwa na kauli mbiu inayosema zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali. Na ndio maana naendelea kusema kwamba katika kipindi hiki ni kigumu kwa sababu tunahitaji kuchunga mizigo yetu. Tangu mwaka 1991 kutekelezwa kwa kutathmini masuala mbalimbali yanayohusu haki ya ustawi na maendeleo ya mtoto kama ilivyobainishwa na mikataba mbalimbali ya kimataifa. Ndugu wananchi, kauli mbiu inayoongoza maadhimisho ya mwaka huu inasema zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali. Ndugu wananchi, kauli hii inatuelekeza kuzingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali. Kila mtoto anufaike na mfumo bora iliyowekwa ya kuzuia ya unyanyasaji wa mtoto mitandaoni. Kauli mbiu inasisitiza umuhimu wa kuzingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa matumizi ya mitandao ya kijamii na umuhimu wa wazazi au walezi kutimiza wajibu wao ili kuwalinda watoto wetu dhidi ya athari za matumizi ya mitandao ya kijamii, matumizi ya simu za mkononi, kompyuta na television. Hivyo tunatoa wito kwa wadau wote wa masuala ya watoto, wanafunzi, wazazi na wamiliki wa mitandao ya kijamii kutimiza wajibu wao katika kuzuia ukatili wa mtoto mitandaoni na kudhibiti matumizi ya mitandao kwa watoto. Sayansi na teknolojia inaleta mabadiliko ya chanya katika maisha yetu, lakini kwa upande mwingine amekuwa mwiba katika maadili na desturi zetu za Kiafrika. Kuna mambo mengi yanaonyeshwa katika mitandao ya kijamii na televisheni, mambo ambayo ni kinyume na mila na desturi za Mwafrika na amechangia kwa kiasi kikubwa kumomonyoa maadili ya watoto wetu. Ndugu wananchi, nitoe rai kwa wazazi na jamii kwa ujumla kuhakikisha wanasimamia usalama wa mtoto kuanzia nyumbani, kutowapa simu wachezee, kuwaongoza katika kuangalia vipindi vya televisheni na kuhakikisha tunawajengea uwezo wa kutambua madhara ya matumizi yasiyo sahihi ya teknolojia hasa kwenye simu, kompyuta na televisheni. Kwamba mtoto unamwacha tu, umempa remote pale, kwa hivyo yeye anaanza kutafuta channel ambazo yeye anaziona, na kwa bahati mbaya sana unakuta kwamba kuna wengine wanakuwa na channel nyingi sana na zinakuwa hazina password yoyote. Kwa hiyo mtoto anakuwa anaenda anavyotaka. Kwa hiyo utakuta ameenda kwingine ambako ndiko siko. Kwa hiyo unakuwa unajua kwamba labda ukimwambia kwamba acha au kwamba ukimlimit atasema baba au mama au mlezi anipende. Hapana. Huko ndiko kumpenda haswa, kumwelekeza ili aweze kwenda kulingana na umri wake.
Malengo ya siku ya mtoto wa Afrika yanatukumbusha kutafakari mafanikio na changamoto tunazokutana nazo wakati wa utekelezaji wa mipango mbalimbali ya kumwezesha mtoto kupata haki zake za msingi. Hivyo yale mafanikio tunatakiwa tuyaendeleze na zile changamoto zote kwa pamoja tunapaswa kuweka mipango madhubuti ya kuziondoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika kwa mwaka 2023 ni zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Kauli mbiu hii ya mwaka huu 2000 inasisitiza umuhimu wa kuzingatia usalama wa watoto katika ulimwengu wa matumizi ya mitandao ya kijamii. Aidha, wazazi na walezi tuna wajibu wa kulinda watoto wetu dhidi ya athari za mitandao ya kijamii kama vile unyanyasaji mitandaoni na mifumo mingine ya ukatili wa kisaikolojia.
Awali ya yote ningependa kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa. Na mimi kwa majina naitwa Ramadhani Jafari Ismaili, ni afisa mafunzo wa shirika la Right to Play. Ujumbe wangu wa leo kama ninavyosema kwamba wazazi, walezi, wanajamii na wadau wote mliohudhuria hapa, tuhakikishe usalama wa mtoto katika mazingira haya ya kidijitali. Kama tunavyotambua kwamba sasa hivi kuna ongezeko kubwa la mitandao ya kijamii, Lakini watoto wanaweza kufikia vitu kama simu, television mbalimbali, redio pamoja na kompyuta na vitu vinginevyo ambavyo vinatumika sana kwenye ulimwengu huu wa kidijitali. Kama wazazi tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba watoto wetu maudhui ambazo wataziona na kuzisikiliza katika vifaa hivi katika ulimwengu huu wa kidijitali haviwi ambavyo vitaharibu maadili yao na malezi yao kwa ujumla. Lakini pia wazazi na walezi tuna utaratibu wa kutuma picha za watoto, lakini na kutuma picha mbalimbali ambazo picha hizo kwa namna moja ama nyingine, hususan zikiwa za mtoto, watu wakianza kuzitolea comment, kwa mfano mtoto mbaya, angalia sura yake, angalia jinsi alivyo. Mtoto kwa sasa hivi akiwa mdogo unaziona ni za kawaida, lakini akishakuwa mkubwa akienda kusoma zile comment, yale maoni ya wadau waliochangia kwenye hiyo posti yako au hicho ulichokituma kwenye mtandao, mtoto kwa namna moja ama nyingine anaweza kuathirika kisaikolojia na baadaye inaweza kuharibu utulivu wa akili wa mtoto ambao ni muhimu kwa maisha yake ya kila siku. Kwa kusema kweli ni kwamba wote kama wadau tuna jukumu la kuwalinda watoto, na sisi Right to Play tutaungana na serikali ya halmashauri ya wilaya Serengeti na serikali ya Jamhuri ya Tanzania kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawalinda kwa ajili ya maendeleo mazuri kabisa ambao ni muhimu kwa ajili ya taifa.
Mimi kwa majina naitwa Glory Anthony Buyanza, natokea shirika la Mtakatifu Justin, lakini hapa Serengeti nafanya kazi na shirika la Right to Play. Sisi tunashughulika na watoto, na tukiangalia sasa hivi leo tarehe 16 tupo tunaadhimisha maadhimisho ya mtoto wa Afrika. Kwa hiyo tunajikita sana sana tukisisitiza kauli mbiu tuzingatie usalama wa mtoto kwa ulimwengu huu wa kidijitali, kwa sababu mambo mengi yasiyofaa yanafanyika huko kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa jina naitwa Daniel Misoji, natokea shirika la Hope for Girls and Women Tanzania. Katika siku hii ya leo ambayo ni maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, niseme kwamba tupende kusisitiza katika swala la ulinzi wa watoto wetu na kuwalinda kinyume na mitandao. Mitandao ni mizuri ndiyo, lakini pia mitandao sio mizuri katika kila jambo. Watoto wetu hawatakiwi kuingia kwenye mitandao, labda katika upande wa masomo. Lakini pia wazazi tumekuwa na tabia ya kuwapa watoto simu, kutumia simu na kuwaachia bila kujua kinachoendelea kwenye simu. Mtoto anaingia anafanya WhatsApp, anaingia kwenye Facebook, lakini kule anajifunza nini? Kwa hiyo tunatakiwa kulimit, tunatakiwa kuwazuia kwamba anatumia nini na kufuatilia na kuangalia kwamba ni nini ambacho anakitumia vimeingia. Kwa hiyo tuwalinde watoto kinyume na mitandao, tuangalie wanatumia nini, akiingia kwenye mitandao anafanya nini, anaangalia nini, anajifunza nini, tuwe nao karibu. Lakini pia tusisitize kwenye swala la mila potofu kama ukeketaji, ndoa za utotoni na ubakaji. Sio vitu vizuri sana kuviendeleza katika jamii yetu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Asante.
Na ni kweli kwamba imekuwa kama fashion kwa siku ya sasa hivi. Kama wewe sio mjuzi wa mitandao, basi unashindwa kujua nini cha kufanya, unaonekana kama umepitwa na wakati. Lakini nikukumbushe tu kwamba hapa hapa mtandaoni ndipo watu wanapolia vilio, kwa sababu wanapoteza pesa, kwa sababu wanaharibu utu wao na heshima yao. Jambo la sekunde moja ambalo ulifikiri kwamba ni picha ya kuweka tu na haina athari, hiyo ndugu yangu nikwambie ni picha ambayo ukiweka leo haitafutika na itakuwa na athari miaka mingi ijayo. Basi hivyo hivyo ndivyo tulivyo kwa sasa hivi. Mtoto anaanza kupostiwa tokea akiwa mdogo, kila mtu anatoa comment anayotaka yeye, kwa sababu bando ni lake na hujamnunulia, basi huwezi kumzuia. Na nikwambie tu hizo comment zitadumu miaka yote, zitakaa hivyo. Na labda jambo la mwisho tu kukumbusheni ni kwamba pia sio jambo baya kuposti picha, lakini nikukumbushe sio kila kitu kinapaswa kwenda mtandaoni. Maisha yako ni ya kwako, mtandao ni kitu kingine. Lakini pia wewe kama kijana, kama mtoto, hebu usipate pressure sababu ya kile kilichoko mtandaoni. Maana kila mtu anatamani sasa hivi aigize maisha fulani ili ajiakisi kwa yale yanayoendelea mtandaoni. Maisha yetu ni yetu, mtandao upo tu kwa ajili ya mambo mengine.
Ndugu mgeni rasmi, kwa majina naitwa Honorata Patrick, natokea shirika la Girls Education Support Initiative. Kwa maadhimisho ya siku ya leo ya mtoto wa Afrika, tumeungana pamoja na wadau mbalimbali katika kuhimiza kuendelea kumlinda mtoto Licha ya masuala ya kidijitali na malezi kuanzia majumbani mwetu, kabla hatujaingia kwenye dijitali, tunaanza unyanyasaji sisi wazazi wenyewe majumbani mwetu. Unapata mzazi anamchapa mtoto, yani kitendo ambacho ni cha kikatili sana. Unauliza shida ni nini, eti amepoteza yebo. Kitu ambacho mzazi angeongea na mtoto akamwelekeza, siku nyingine ukienda kucheza fanya hivi fanya vile. Anampiga hata kuliko mwizi, anapiga ndani, anachoka, anatoka na mtoto nje. Yani unapita njia unaenda kusaidia, yani unamuuliza mzazi ni nini, jibu unalopewa akapoteza ndala. Kwa hiyo tuanze kuwachunga kuanzia majumbani kabla hatujaenda kwenye mitandao. Tuache ukatili kwanza kwa watoto wetu wenyewe, ndo tuendelee sasa kuwalinda kwenye mitandao. Na mitandao ni simu zetu wenyewe. Mtoto haendi kwa jirani kuazima nini simu, tunawashia wenyewe, tunaweka data. Kuna mzazi mwingine anakuambia mimi mtoto wangu nisipompa simu hatalia siku nzima, atakufa afi. Usipompa simu anakufa. Kwa hiyo tujitahidi, simu ni kwa matumizi yetu, na kama kuna jambo, kuna password unaweza ukaweka sehemu ambazo wewe unatumia we mzazi, unamwachia sehemu ambazo mtoto anaweza kuingia, kama ni swala la masomo, kutafuta vitu ambavyo labda ameelekezwa shuleni, si ndio hivyo? Kwa hiyo tujitahidi kuwa walinzi kwa watoto wetu, tusisubiri maadhimisho kama haya kuja kuzungumza, kwa sababu tumezoea watu wanazungumza wanaondoka, si ndio hivyo? Lakini tukianza ulinzi sisi wenyewe wazazi majumbani, tutaweka watoto wetu salama. Kwa hiyo kwa maadhimisho haya leo yanayotukumbusha.
Kwa majina ninaitwa Sofia Mnandi Mchomvu, ninafanya kazi na Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT katika wilaya hii ya Serengeti. Wito wangu wa leo kwa watoto, ninatamani sana kila mtoto aliyefika siku hii ya leo aangalie ndoto yake ambayo Mungu alimpa. Wewe mtoto, kama ndoto yako ni kuwa mwanajeshi au askari au waziri au rais, ng'ang'ania ndoto yako. Mambo mengine ya duniani yanapita na yana mwisho wake. Watoto wote mliofika hapa leo, ile ndoto yako tu ndicho kitu cha msingi cha kung'ang'ana. Habari za mitandao na habari za uvumi wa duniani usishughulike nacho. Shughulika wewe unataka uwe nani, na Mungu amekupanga wewe uwe nani. Mimi nawaombea baraka kwa Mungu, mpambane mpaka mtimize ndoto zenu, muweze kuijenga.
Mambo mengi ya kusema. Kwa jina naitwa Esther Guti Mangeni. Ninapenda tu kusema kwamba kwa kweli wazazi tunatakiwa kulinda watoto na kuwapenda. Mimi takribani sasa nina miezi 6 nilikabidhiwa mtoto kwenye shirika la hawa watoto wanaoishi mara hapo mazingira magumu. Wakati nakabidhiwa yule mtoto, yule mtoto alitoa vitu vingi sana. Ni mtoto ambaye ni mtoto mdogo sana, sema tu hayuko yuko pengine amekwenda kwa wale wenzake. Yule mtoto alikuwa katika mambo ya mazungumzo na maongezi, alikuwa ni mtoto ambaye analalamika sana, akishuti sana wazazi wake. Mpaka sasa hivi yani akawa anaongea, anaongea vitu vya ajabu sana. Na nilichokifanya nikawa namwambia, mwanangu unatakiwa kusamehe. Lakini napomwambia kusamehe mpaka ananiambia anasema alikuwa anafanya 1 2 3, lakini mtoto mwenyewe ana miaka 5. Kwa hiyo ikanifundisha kwamba kumbe kile wazazi tunachomtendea mtoto mdogo anatunza kumbukumbu hata anapokuwa mtu mzima. Hivyo ninapenda kusema tu kuwahasa wale watu ambao mnakaa na watoto hata kwenye vituo vyenu, niseme na nyinyi jambo moja tu kwamba mnatakiwa kuambia watoto wawe wanaomba rehema kwa ajili ya wazazi wao, lakini wafundisheni hao watoto kusamehe wazazi wao, maana watoto wanatunza vitu vigumu.
Wetu wameweza kuyaeleza katika jumbe mbalimbali ambazo wamezieleza kupitia mabango, lakini katika nyimbo na katika maigizo. Watoto wetu wameeleza jumbe mbalimbali. Sisi kama walezi, sisi kama wadau tunaohusika kuwalea na kuzingatia usalama wao, tunao wajibu kama walivyotuomba. Wao wameleta ombi la sisi kuwalinda. Wao watoto wameleta wito wa sisi wazazi na walezi na wadau mbalimbali Kuweza kuhakikisha usalama wao unakuwepo ili waweze kutimiza ndoto zao. Ni kweli kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwalinda na kuwawezesha watoto hawa katika mazingira salama, wataweza kusoma na kutimiza ndoto zao. Na hata wale ambao wananyanyasika kutoka katika mazingira magumu ama wanapatwa na madhira mbalimbali kama yale yaliyowapata wenzao Afrika Kusini kule kitongoji cha Soweto. Kwa kweli hawa watoto tukithibitisha, tukiwalinda, zile ndoto zao za kuwa marais, kuwa mawaziri, kuwa wakurugenzi, kuwa watumishi mbalimbali katika idara mbalimbali za sekta za umma na katika sekta binafsi, ndoto zao zitatimia.
Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu 2023 inasema zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidigitali. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu 2023 inasisitiza umuhimu wa kuzingatia usalama wa watoto katika ulimwengu wa matumizi ya mitandao ya kijamii au ulimwengu wa kidigitali. Wazazi na walezi wana wajibu wa kulinda sisi watoto dhidi ya athari za mitandao ya kijamii kama vile unyanyasaji mitandaoni na mifumo mingine ya ukatili wa kisaikolojia. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la UNESCO, ukatili wa mitandaoni una athari mbaya kwa maendeleo ya elimu na afya ya akili ya watoto. Hivyo tunatoa wito kwa wadau wote wa elimu, wanafunzi, wazazi na wamiliki wote wa mitandao ya kijamii kutimiza wajibu wao katika kuzuia ukatili wa mitandaoni kwa ajili ya usalama wa watoto. Pia kuwakumbusha watoto wenzetu kutoa taarifa kupitia namba 116 kuhusu ukatili wa mitandao ya kijamii.